Maisha ya wanadamu kwa muda mrefu yamekuwa ya thamana sana, na hakuna anayeruhusiwa kumuua mwenzake hata kikatiba. Na iwapo mtu amepatikana na kesi ya mauaji, bila shaka huwa anafungwa kifungo cha maisha. Lakini hivi majuzi kesi za mauaji zimeongezeka humu nchini na hasa baina ya wapenda nao, hali inayoshangaza mno.
Profesa amepuuza tuhuma za.
Huyu hapa Lydia Okeyo na upekuzi zaidi.
Hivi majuzi kumekuwa na ongezeko la kushangaza sana la ripoti la vifo vya wapendanao. Utafiti wa mwaka wa 2018 huonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la vifo hivi kwa miaka 3 iliyopita na waathiriwa ni wa jinsi zote mbili. Swali ni je, ni kwa sababu gani watu wanapendelea mauaji badala ya kutatua tofauti zao kwa njia zinazokubalika? Mnamo mwezi wa 9 mwaka wa 2018, Sharon Otieno, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo, alitekwa nyara na kisha kuuawa kinyama. Mwili wake ulipatikana kwenye kichaka na kulingana na ripoti za madaktari, msichana huyo mjamzito mwenye umri wa miaka 29 alibakwa kisha akanyongwa na kudungwa kisu mara 8 na hatimaye akamwagiwa asidi.
Moni na hata historia ya Profesa
Mshukiwa mkuu Gavana Okoth Obado wa kaunti ya Migori alitiwa mbaroni kisha alishtakiwa mahakamani na baada ya siku kadhaa kwenye rumandi aliachiliwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Tarehe 20 mwezi wa 9, familia moja ya mwanamke mfanyibiashara mwenye umri wa miaka 29, Monica Kimani, waliripoti kifo ya binti wao nyumbani kwake Kilimani mjini Nairobi. Mwili wake ulipatikana kwenye bafu huku koo yake ikiwa imekatwa na kisu. Mshukiwa John Irungu almaarufu Joey angali kwenye rumandi kufuatia kesi hiyo. Na Januari mwaka huu, mwili wa Mary Wambui ulipatikana kwenye bwawa lililo karibu na Mugutha kule maeneo ya Juja.
mnamo siku ya Jumanne 47 ili kutawanya umati uliojaa hamaki ili wapate nafasi ya kutimiza ndoto zao.
Nguo zake zilizoloa damu zilipatikana kwa nyumba ya Wambui Mungai iliyoko Four Ways, barabara ya Kiambu. Kulingana na matokeo ya madaktari, Mary alipigwa mara 9 kichwani kisha akanyongwa. Mumewe Joseph Kori alishtakiwa mahakamani pamoja na mpenzie Judy Wambui Mungai kufuatia kesi hiyo. Hata hivyo, Kori aliachiwa huru huku Judy akisalia rumandini. Mwezi wa pili mwaka huu, Beryl Adhiambo aliuawa na mumewe kwa kile kinachoaminika kuwa tofauti za kifamilia huko nyumbani kwao katika maeneo ya Kahawa Sukari. Alisikika akipiga nduru kwa masaa 4 mfululizo akililia msaada kutoka kwa majirani, lakini hakuna aliyemwokoa. Ingawa waathiriwa wengi katika kesi hizi ni wanawake, wanaume hawajaachwa nyuma. Mnamo mwezi wa 7 mwaka wa 2018, Ruth Kamande almaarufu Miss Lang'ata alipewa hukumu ya kifo baada ya kupatikana na kesi ya kumuua mpenzie kwa kumdunga kisu mara 22 mwaka wa 2015 katika maeneo ya Buruburu, Nairobi. Daktari Ken Ouko, mwanasosiolojia katika chuo kikuu cha Nairobi, azungumzia suala hili la ongezeko la vifo vya wapendanao kwa kina.
It's important to note that Kenya has recorded a very alarmingly high level of familial violence, especially in marriage, and that some statistics I saw recently shows that we're actually third in the world after the United States and after Colombia.
Wapiga risasi mnamo siku ya Jumanne.
Daktari Ouko anasema kwamba msaada wa kijamii imepungua sana hasa katika maeneo ya mijini.
The village support system, the social system has broken down completely. So long ago, if anybody had a problem, the parents would be there, the friends would be there, the in-laws, everybody would show up. And
Kulingana na Daktari Ouko, suala la ndoa limebadilika hasa humu nchini huku uchumba wa kitamaduni ukipuuziliwa mbali.
is the perception towards marriage that I think in the Kenyan mind today, especially on social media, it looks like marriage is failing everywhere. So when people hear a couple screaming at each other, they say, oh, just another one.
Wengi wanatilia maanani mtandao wa kijamii huku wakitafuta njia mbadala za kujimudu maishani, na kwa sababu ya hii vijana huanza kuwa na mahusiano yasiyokubalika ili kujikimu maishani.
The economic times in this country have become harder and harder. And a lot of people, when you hear them quarreling, it's usually about some little money or about something someone didn't do, the inability to meet obligations, and so it starts off like that.
Daktari anaongezea kwamba hali ya uchumi humu nchini ni baadhi ya mambo yanayoleta ugomvi baina ya wanandoa pamoja na ukosaji wa uaminifu na hata ushindani wa kijinsia katika familia. Eva Oguna, Mama ya watoto wanne azungumzia tatizo lililomkumba kwenye ndoa yake ya miaka 13.
Akinipiga alikuwa ananipiga mpaka huku. He was disabling me kabisa. I have a dent on my back, a very big swelling. Yeah, I think ni damu imekwama hapo, imeclot.
Bwana wake alitoroka nyumbani na pesa alizokopa Eva ili kumwezesha kutafutia riziki familia yao. Eva alianzisha shirika la akina mama linalojulikana kama Mama Cradle. Shirika hili linawashughulikia kina mama walioachana na mabwana zao. Hata hivyo, shirika hili linapungukiwa kifedha kwani wengi wao hawana kazi.
We are just hoping that we start getting funds to grant to them so they find something to do and be able to support themselves plus their kids.
Na je, ushauri wake kwa wanawake wanaoishi katika ndoa zilizojaa vurugu ni upi?
So whoever is beating the wife ni kama anajipiga mwenyewe. So no one would like to hurt himself. So by the time he starts hurting the wife by beating the wife, it means ako detached, ameshaachana na huyu kitambo sana.
Anaiomba serikali kushughulikia kina mama wazazi moja, hasa wale wanaotoka katika ndoa za vurugu.
The number is growing bigger and bigger. Yeah, the number of single parents. Now, what is the government doing about that?
Eva awataja wazazi wanaozidi kulea watoto kwenye mazingira yaliyo na vurugu kama wabinafsi, kwani hawajali usalama wa wanao. Huku vifo vya wanandoa vikizidi kuripotiwa humu nchini kwa wingi, huu ni wito kwa jamii kwa jumla kuzingatia njia salama za kutatua ugomvi baina ya wanandoa katika jamii. Lydia Okeyo, KUTV, Nairobi.